Huwezi kubaki kwenye ngazi ile ile tu kila siku, wewe wa kusaidiwa, wewe wa kuombewa. Lini utawasaidia wengine na lini utawaombea wengine? Lazima tupige hatua. Tuseme wote hatua. Sema tena, hatua za kumiliki. Sasa hizo hatua za kumiliki zina mipaka yake. Mungu aliposema kila mahali nyayo za miguu yako zitakapokanyaga nimekupa kumiliki, watu wengine wanafikiri wanaweza kwenda popote tu kumiliki ili mradi eti amekanyaga. No, ni ndani ya mipaka. Mungu alimwambia kuanzia bahari ya magharibi, yani Mediterranean, mpaka ule mto wa mashariki Jordan, ndani ya hiyo mipaka, every place the sole of your feet shall stand. Kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga, ndani ya mipaka nimekupa. Huwezi tu kwenda popote ukasema Baba ulisema mahali popote nyayo zako zitakapokanyaga umenipa. Hajakupa popote, amekupa ndani ya mipaka. Your authority is within the demarcations, the boundaries. Mamlaka yako yanakuwa ndani ya mipaka fulani. Actually, mipaka inaongozwa na mawe. Yale mawe ndio baadaye wachoraji wanaunganisha jiwe na jiwe na jiwe, unapata mpaka. Kwa hiyo mipaka inazaliwa na beacon na mawe. Ukisogeza tu jiwe, umesogeza mpaka. Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, alafu baadaye nitarukia mstari wa 13, ule mstari wa kwanza, baadaye nitarudi kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Nadhani leo pia sitafundisha, nitakuonyesha tunaendaje. Yani tunaendaje. Ni kama kitabu, kabla hujaanza sura ya kwanza kuna kitu kinaitwa dibaji au utangulizi. Wengi huwa mnaanzia tu kwenye sura ya kwanza kabla ya kusoma yale maono yule mwandishi aliyapatapataje. Ndio yanakupa overview, yanakupa ile picha kijumla ya kitabu chote. So that's what I'm going to do today. Hiyo ndio nitakayofanya leo. Just give you overview. Nitakupa funuo wa jumla, wanaita panoramic, uione kwa juu. Alafu tutaanza kumega polepole. Sijui hizi siku 7 zitatoshea au tutaendelea tena wakati tumeanza zile 40. Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Umefika? Sijaiweka ubaoni makusudi, nataka usome kwa jicho lako. Unatakiwa uwe na Biblia, uwe na daftari, uwe na kalamu unapoingia ndani. Kesho nitaweka wazee wa kanisa mlangoni, watapekua kila pochi kwanza kuhakikisha kwamba una nini na nini na nini. Nimesema Biblia, daftari na kalamu. Sio karatasi, usibebe karatasi, beba daftari. Be serious na mambo ya Mungu. Atukuzwe Yesu sana. Haya, tusome wote Joshua. Umefika Joshua? Nimeona mtu yuko kwenye Warumi kule bado anatafuta Joshua. Tumsubiri au? Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. 1, 2, 3. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto wa Jordan. Tuseme wote, vuka mto. Sema tena, vuka mto. Mgonge mkono jirani yako, mwambie vuka mto. Haleluya. Huo ni wajibu wako. Mungu hatakuja kubeba hatua za miguu yako kukuvusha. Yeye anakupa maelekezo, wewe ndio unayevuka. Amen. Vuka mto wa Jordan, wewe na watu wote hawa, ukaende hata katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Mstari wa 3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Angalia mipaka sasa. Mstari wa 4. Tangu kwenye jangwa hili, anaongelea kutoka Misri huku chini, na Kuanzia hapa kwenye mlima huu, anaongelea mlima Sinai, na kule Lebanoni mpaka kule kwenye mto mkubwa. Mto gani? Mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka kwenye ile bahari ya upande wa machweo ya jua, yani magharibi. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu, patakuwa mpaka wenu, patakuwa mpaka wenu. Mstari wa 5, 1, 2, 3. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Na iwe hivyo kwako mwaka huu katika jina la Yesu. Na iwe hivyo kwako katika mipaka yako katika jina la Yesu. Asiwepo mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. In the name of Jesus. Amen. Mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu wako, ukoo wako, ndugu zako, familia yako. Ni wewe uliyekaa hapa, ni wewe unayekujaga hapa, ni wewe unayepataga maombi haya na mafundisho haya. Wewe kutokana na ufunuo huu, wewe ndio utakayewarithisha watu wako nchi ya ahadi katika jina la Yesu. Na iwe hivyo kwako kama unaamini, sema amen. Amen. Mwambie jirani yako ni wewe na ni wewe tu. Usimtarajie mwingine. Wajibu huu ni wako, kuwarithisha watu wako nchi ya maziwa na asali. Pokea kwa shangwe na vigelegele katika jina la Yesu.